Tanzania.
Mtazamaji wa kipindi cha Golf Update, karibu kwenye kipindi cha gofu siku hii ya leo, na kama tunavyojua ndani ya wiki hii tuko kwenye maombolezo makubwa ya siku 7 kutokana na msiba wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tatu, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, kutokana na tamko la rais kwamba tutakuwa na maombolezo ndani ya siku 7 na bendera kushushwa nusu mlingoti kwa ajili ya kumenzi Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Mheshimiwa Mkapa alifanya mengi sana ikiwemo tukio la kuweka jiwe la msingi katika klabu ya gofu ya Lugalo, na tukasikia machache kutoka kwa Dr. Mndolwa ambaye alikuwa ni mmoja wa watu walioshiriki siku hiyo, na atakaelezea mchango wa mheshimiwa juu ya swala zima la uwekaji jiwe la msingi katika klabu hii. Pia tukasikia machache kutoka kwa afisa habari wa klabu ya gofu ya Lugalo.
Kwa kweli nilikuweko toka alipokuwa waziri wa mambo ya nje kwa miaka mingi sana, alafu akawa rais kwa miaka 10. Kwa kweli msiba huu umekuwa ni mzito sana kwa nchi hii, kwa sababu alivyochukua Mheshimiwa Mkapa, alivyochukua Ikulu, kulikuwa hakuna vitu sokoni. Namanga hii inaitwa Namanga kwa sababu vitu vilikuwa vinatoka huko Kenya vinakuja hapa vikawa kama mtu anayekwenda Namanga. Unaona, ndio maana ikaitwa Namanga hii. Kwa hivyo wakati ule ilikuwa kwa kweli hakuna vitu na mfumuko wa bei ulikuwa uko juu sana, ulikuwa 40%. Yeye namkumbuka sana kwa kupunguza mfumuko wa bei Tanzania kuja 4% na kuleta uchumi mzuri kwa kweli na kuhakikisha kuwa maduka yanajaa. Of course alianza Mwinyi, yeye akaja kumalizia Mkapa. Tumepata shtuko kubwa sana, na hasa sisi wacheza gofu, kwa sababu yeye ndio alikuja kuweka jiwe la msingi hapa kwenye gofu. Namkumbuka bila siku hiyo kama commander in chief alipanda kwenye gari lake lile kubwa lile, wakaweka jiwe la msingi, alafu tukaenda tukapiga namba 7 ile ilikuwa na mchanga mwingi sana. Nakumbuka wakati unakwenda kama vile unapanda Kilimanjaro. Unakwenda hatua moja, alafu nusu hatua unarudi nyuma kwa sababu ya mchanga. Baadaye lakini watu waliokuwa wanacheza basi pamekuwa pamegengamana pale. Kwa hivyo tumekosa kamanda mzuri na mtu ambaye alitufungulia kiwanja cha Lugalo. Wakati huo kumbuka, Lugalo ndio ilikuwa kiwanja cha pili Tanzania chenye mashimo 18. Cha kwanza kilikuwa Gymkhana, cha pili Lugalo. Kwa hivyo kiwanja cha pili. Sasa vilikuwa viwanja vingine kama Kilimanjaro Golf, lakini cha pili kilikuwa ni Lugalo. Alifungua kiwanja hiki, aliweka jiwe la msingi, tunamshukuru sana. Kwa kweli tunaomboleza, ni mtu ambaye tutamiss sana. Na mimi kwa kweli hasa kwa sababu alinichagua kuwa komishina wake wa serikali Jamhuri ya Muungano kwa nani kasevu kwa miaka 10. Kwa hivyo ni mtu ambaye ameniteua kwenye nafasi za uongozi. Kwa kweli tutamiss sana.
Na wakati anafungua aweka jiwe la msingi ya uwanja huu wa gofu, ilikuwa na mashimo 18 yote ama ilikuwa?
Ni swali zuri. Ilikuwa tumeanza mashimo 7. Jenerali Waitara ndio kwa kweli alifanya bidii tukafungua kiwanja hiki. Na kuna story kubwa nzuri tu ambayo hatuwezi kuisema saa yote, lakini mpaka akafungua kwa kasi aliyofungua yeye Jenerali Waitara. Yalikuwa mashimo 7 tu, kwa hivyo tulikuwa tunacheza 1 mpaka 9, alafu unarudia tena kurudi kumaliza 18. Lakini baadaye of course tumeongeza upande huu.
Na mlimshawishi vipi kufika kufungua uwanja, kwa sababu ilionekana ni mtu ambaye ni mara chache sana anaingia kwenye mambo ya michezo?
Nadhani uhusiano wake mzuri na CDF wake. Unajua CDF anaripoti kwa Commander in Chief, kwa hivyo walikuwa na uhusiano mzuri, na nadhani Waitara ukimuuliza hilo swali nadhani atalijibu vizuri, lakini uhusiano, mimi nasema kama mtu wa nje, uhusiano mzuri kati ya Commander in Chief na CDF wake, ndio maana akaja kufungua.
Na wakati anafungua gofu, naamini kulikuwa si wachezaji wengi wa gofu kipindi hicho.
Ni kweli walikuwa wachezaji wachache, hasa kwa sababu watu walikuwa wanaogopa jeshi jeshi jeshi, lakini sisi tulikuwa tunajua maadili nani, maamuzi ya jenerali kuwa afungue kiwanja ambacho Watanzania wasiojiweza wanaojiweza waje, na hasa viongozi wa serikali na maafisa wa jeshi, Maafisa wa jeshi mpaka sasa hatujafanikiwa sana kwa kweli. Hatujafanikiwa sana. Lakini tungependelea maafisa wa jeshi wengi. Lakini tumefanikiwa katika maafisa wa jeshi wadogo wa chini wale. Nimewaona wengi, makapteni nimeona wengi wameongezeka. Na kila wanapokuja tuna timu nzuri sana hapa Lugalo. Kwa hivyo na hasa watoto vijana wadogo ambako ndiko lazima tuweke nguvu.
Mtamwenzi namna gani?
Mimi nadhani jambo hilo tutakaa, mimi mwenyewe nitatoa mawazo yangu. Lakini kwa sababu kiwanja ni cha jeshi, nadhani niwaachie makamanda. Si mimi nitatoa mawazo yangu kwa kamanda, kwa General Waitara. Lakini lazima kitokee kitu fulani kwa kweli, kwa sababu hii, kumbuka viwanja hivi isingekuwa General Waitara vingegawiwa hivi viwanja. Kuna viwanja vingi sana, vingi tu vizuri vingegawiwa, lakini kwa sababu yeye jenerali aliamua atengeneze viwanja, basi imekuwa vizuri na kamanda in chief akaja kutufungulia kwa vizuri. Tutamwenzi, lakini nadhani tutatoa mawazo kwa wakuu wa jeshi ili waendelee na wazo hili.
Naamini Mkapa wakati anaweka jiwe la msingi pengine alitoa hamasa kwa wapenzi wa mchezo wa gofu kujitokeza kwa wingi kushiriki katika gofu.
Aliwaambia wanajeshi, jamani njooni mcheze. Aliwaambia Tanzania, maana tulimwambia, tuliwastaki maafisa wake kwa bwana wa mawaziri hawaji hapa. Kwa hiyo aliwaambia nchi kiwanja kizuri, kija hapa una usalama mzuri. Basi aliwaambia wanajeshi, nani hasa mawaziri wake na wakuu wa serikali kuja, lakini kwa kweli hawajafanikiwa sana. Maanake hatuwaone. Sasa hivi namuona Dr. Ndumbaro ndio anakuja, waziri wa mambo ya nje. Na wachache mabalozi wawili watatu, lakini kwa kweli hawajafika, hawajashika ile haijaingia kwenye damu ugonjwa, nani tunaita ugonjwa wa gofu haujaingia kwenye damu bado.
Kama ambavyo umekuingia.
Mimi mniingia vizuri sana.
Na unawaambia nini
Na siku ya kufa nataka munizike na.
Watoto tunakumbuka mchango mkubwa ambao amefanya katika sekta mbalimbali, lakini sisi kama mchezo wa golf hapa Lugalo Golf Club tunamkumbuka kwa sababu tarehe 29 Oktoba mwaka 2005 aliweza kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa uwanja huu. Kipindi hicho kukiwa na viwanja 9 pekee, lakini pia kulikuwa na wachezaji au wanachama 50 pekee, hakukuwa na watoto. Lakini tukizungumzia sasa mfano watoto na watoto zaidi ya 60. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba haya ni matokeo ya uwekaji wake wa msingi mzuri katika uwekaji wa jiwe la msingi katika uwanja huu. Lakini kwa wanachama tuna wanachama zaidi ya 400. Kwa hiyo yote haya tunaweza kusema kwamba ni mafanikio makubwa ambayo msingi wake ambao ameuweka yeye baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa uwanja huu. Lakini pia viwanja sasa hivi imekuwa na viwanja 18 ambapo zamani ilikuwa ni viwanja 9. Lakini pia umekuwa moja kati ya viwanja bora pendwa hapa nchini Tanzania vya mchezo wa gofu. Kwa hiyo historia haiwezi kusahaulika kwamba kwa namna moja au nyingine mchango wake umekuwa mkubwa sambamba na aliyekuwa mkuu wa majeshi enzi hizo, Afande General Waitara, kutokana na nguvu ambayo aliweka katika ujenzi wa uwanja huu, na yeye akaona kwa namna moja au nyingine akiwa amiri jeshi mkuu aweze kuunga mkono jitihada hizo na kuja kutuwekea jiwe la msingi ambao tutaendelea kumkumbuka na kumwenzi kutokana na kazi kubwa aliyoifanya, ambayo sasa matunda wanayapata hata watu ambao pengine hawakudhani kwamba kile ambacho alikifanya wakati ule kitakuwa na manufaa haya sasa.
Na pengine sasa kama gofu Lugalo hapa mtamkumbuka kwa namna gani ama mtamwenzi kwa namna gani?
Kama tujuavyo, huu ni uwanja wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Kuna namna ambavyo natumai tutapata maelekezo kutoka kwa mlezi wa klabu hii ambaye ni mkuu wa majeshi ya ulinzi Afande Venance Mabeyo na mwenyekiti wetu Brigedia Jenerali mstaafu Michael Luongo. Watatupa maelekezo nini hasa kifanyike katika kuhakikisha hili linafanyika au katika namna ambavyo tunaweza kumwenzi kutokana naye kuona umuhimu wa kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa uwanja huu.
Na unawaambia nini sasa wapenzi wa mchezo wa gofu na wachezaji kwa ujumla?
Katika wiki hii ambayo imetangazwa na rais wetu kwamba ni wiki ya maombolezo, siku 7 za maombolezo, basi pia na wachezaji gofu watumie nafasi hiyo, hasa wanachama wa klabu ya gofu ya Lugalo waendelee kukumbuka mazuri ambayo yeye ameyafanya katika wakati wake, likiwemo hili la uzinduzi wa uwekaji jiwe la msingi wa uwanja huu kama moja kati ya vitu ambavyo wameweza kuvifanya katika maisha yao ya mchezo wa gofu.
Kwa niaba ya Golf Tanzania ningependa kusema Tunatoa pole za dhati kwa taifa kiujumla, kwa sababu msiba huu ni mkubwa wa taifa. Sisi kama golf pamoja na wachezaji wote tutakuwa pamoja kwenye kipindi hiki cha maombolezo ya siku hizi kwa ajili ya kumwenzi rais wetu wa awamu ya tatu. Nipende kusema tu, Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ukiandika Medani TV, Instagram ukiandika Golf Tanzania na Twitter Golf Tanzania.
Golf Tanzania.